Yesu, kama unanielewa. Tunaenda kueleza somo linaloitwa kutafsiri ndoto. Sema kutafsiri ndoto. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, ndoto zangu zinaenda kutafsiriwa. Popote zimeharibika, leo naenda kutafsiri kwa jina la Yesu. Hatua ya kutafsiri ndoto zako unazokuwa unaziota kila siku, lazima umjue Mungu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu ndiye kila kitu kwenye ndoto unazoziota. Naongelea ndoto za kitandani unazolala ukaota. Hakikisha Mungu unamhusisha. Kabla ya mchungaji ujue Mungu ndio wa kwanza, ili unapokuja kwa mchungaji Mungu adhihirike uliyekutana naye kwanza wewe. Watu wengi wanaleta ndoto lakini hakuna Mungu aliyemhusisha. Mwambie jirani yako mjue Mungu, mjue Mungu. Hatua ya kumjua Mungu ni wewe kuwa na ushirika naye kila mahali unapokuwa, ndipo utaelewa tafsiri ya ndoto zako. Sema Bwana Yesu, naomba ushirika na wewe. Ushirika na Mungu ni lile tendo la kutembea naye kila saa. Biblia inasema Enoko akatembea na Mungu. Kwa maana kwamba ili uweze kutafsiri ndoto lazima uwe unatembea na Mungu. Kila hatua unayochukua unajua Mungu anahusika. Kila hatua unayochukua unajua Mungu anahusika. Wenzetu waliota ndoto wakaambiwa gharika inakuja. Ilikuwaje? Walikuwa karibu na Mungu, wanamjua lakini wanashirikiana naye. Mungu anasema hakuna jambo atafanya bila kumjulisha mtumishi wake. Ina maana utakapokuwa karibu naye atakujulisha mambo yote ambayo huyaelewi. Kwa neema ya leo kila mtu anaenda kufasiriwa ndoto yake. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, kwa ibada ya leo natangaza kukujua wewe na kushirikiana na wewe kwa jina la Yesu. Yeremia sura ya 9 mstari ule wa 2 na wa 3, 23 na 24. Biblia inasema anayejisifu asijisifu kwa sababu ya elimu yake, asijisifu kwa sababu ya mali zake, bali ajisifue, ajisifu kwa sababu ananijua. Maisha yako yote ujisifu kwa kuwa unamjua Mungu, ndipo utaona tafsiri ya ndoto zako. Maandiko anasema Yusufu aliitwa ili atafsiri ndoto, na alipofika ili atafsiri ndoto akamwambia Farao, mfalme, Mungu wa mbinguni atakupa tafsiri ya ndoto. Kwa maana kwamba alimtambulisha Mungu anayemjua, atakupa tafsiri ya ndoto uliyoiota. Kwa maana gani? Hakikisha wewe katika maisha yako yote unajisifu kwa kuwa Mungu anakupa kuelewa. Anasema amewanyima wenye akili siri hizi, alafu akawafunulia watoto. Watoto ni wepi? Wale wanaoshirikiana. Mtoto siku zote hushirikiana na baba yake na mzazi wake. Anasema anawafunulia siri. Mungu akakufunulie siri ya ndoto yako. Kama ni wewe sema, Bwana Yesu, leo nikafunuliwe siri ya ndoto yangu kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, leo nikafunuliwe siri ya ndoto yangu kwa jina la Yesu. Yusufu akasema Mungu atakufunulia. Kwa maana kwamba anamjua Mungu, ndio maana hakuna siri inayofichwa.
Wiki hii, mwezi wa 8, siri yote iliyofichwa iwe ya maadui zako, Bwana atakuletea waziwazi. Yeyote anayekuwa kinyume chako, kupitia ndoto Bwana akaseme na wewe, kupitia ndoto Bwana akuambie ya kwamba hichi ukifanye, hichi usifanye. Leo Bwana akutokee kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni wewe sema, Bwana Yesu, kwa ibada hii ya leo natangaza kukujua wewe ili niweze kutambua tafsiri ya ndoto zangu kwa jina la Yesu, sema amen. Biblia inasema katika kitabu cha Daniel sura ya 11 na mstari ule wa 32b, anasema bali wao wamjuao Mungu wao. Hiki kitendo watu wengi hawajaelewa. Unapotaka kwenda mbali, umjue Mungu kwa kiwango kipya. Wacha kusema niliokoka mwaka fulani, mimi niliokoka miaka fulani. No, toka kule, huko ni ujinga. Njoo kwenye upya wa kumjua Kristo. Njoo kwenye upya wa kumjua Mungu. Mungu wa jana usidhanie kwamba leo ataoperate na wewe kama jana. Leo anakupeleka kiwango kingine. Anasema tunakuwa hatua hadi hatua, tunakuwa nguvu hadi nguvu. Leo naachilia hiyo neema juu yako. Leo naachilia hiyo neema juu yako. Leo naachilia hiyo neema juu yako. Vile utakavyoshirikiana na Mungu ndivyo utamjua. Leo utashirikiana naye, utakutana na mtu, utaomba naye, utashangaa Mungu anakufunulia yote. Anakuambia hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki hivi. Unajua, wakati namwombea Monica nilimsogelea, alafu Mungu akaniambia direct, na sina mashaka na yeye, akaniambia moja kwa moja huyu. Walikuwepo hapa, hakuwa peke yake, lakini akaniambia huyu. Kwa nini? Mungu anakufunulia vile unavyoshirikiana naye. Leo ukashirikiane naye, hicho kitu usichokijua ukakijua kwa jina la Yesu. Hiyo afya usiyoijua ukaijua kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, kupitia ndoto na maono ninaenda kukujua wewe kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Katika kumjua Mungu tanguliza upendo. Mwambie jirani yako tanguliza upendo. Mwambie tena tanguliza upendo. Usitembee na chuki, Mungu hata kufunulia chochote. Kisasi, Mungu hakufunulii chochote, maana anajua wewe una kisasi. Wewe una roho mbaya, hawezi kukuambia. Unaenda kuomba kwa habari ya mtu, lakini una bad motive ndani yako, nia ni mbaya, Mungu atokei. Lakini unapokuwa na nia njema, unapokuwa na hali nzuri, Mungu waga anasema hufanya kazi pamoja nao wampendao katika kuwapatia mema yote. Kupitia mwezi wa 8, ndoto yako ikalete mema kwa jina la Yesu. Ndoto yako ikakupe kibali kwa jina la Yesu. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, kupitia ibada hii naenda kushirikiana na wewe katika kila nifanyalo. Bwana Yesu, napokea neema kutoka kwako kwa jina la Yesu. Sema amen. Kila mtu huota ndoto, lakini hutaweza kupenya kama humjui Mungu. Kama humjui Mungu hutapenya. Utashindana na watu lakini hutashinda. Lakini pile unapofahamu Mungu tu, mambo yako yanabadilika. Ashukuriwe Bwana. Mwezi wa 8, kila aliyekuwa kwenye jangwa ataenda kwenye furaha yake kwa jina la Yesu. Wakolosai sura ya 1 mstari wa 9, tafadhali nisomee nikimalizia. Ibada yetu leo imekuwa ndefu, lakini kwa sababu tu ya yale ambayo Mungu ametupangia. Lakini na imani kwamba kila mtu anaenda kufunguliwa. Mahali ndoto yako ilifichwa inaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Wapendwa, hekima na maarifa hufungua ndoto. Na hekima tunayoongelea sio hekima ya digrii na vyeti vya dunia, hekima ya kumjua Mungu. Anasema kwenye Mithali 8:7, na wapenda wale wafanyaje? Wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii watafanyaje?
Wataniona.
Wataniona. Anasema utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo pia na haki. Hakikisha wewe ndani yako weka hekima ya kumjua Mungu, ndipo utajua ndoto yako ni ipi. Nisome.
Wakolosai sura ya 1 mstari wa 9 nasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia Hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni.
Ujazwe maarifa. Unajua watu wengi wanakuja kwenye ibada lakini hawatafuti maarifa ya Mungu. Wanakuja kanisani lakini hawatafuti hekima ya Mungu. Wanakuja kanisani wanatafuta miujiza, ni kweli, lakini zaidi hekima na maarifa katika kumjua Mungu ni zaidi ya kila kitu. Unapoingia kwenye maombi, omba hekima, omba maarifa, omba kumjua Mungu. Jaa hekima, tena sio kidogo, yote katika kumjua. Hakuna ndoto itakayofichwa, itakuja, lakini hapo hapo wewe itakuwa kama maji, utaelezea, utaanza kuzungumza. Danieli alikuwa mtu wa kusoma, alikuwa mtu wa kujifunza. Penda kujifunza. Watu wengi hawataki kujifunza, saa zote wao wanataka kilichokuwa tayari. Usitafute, andaa mwenyewe mawindo yako. Jifunze, jiwekee mipaka ya kujifunza hekima na maarifa ya Mungu ili uweze kuelewa ndoto na maono. Hakuna kitakachokutisha. Utakapomjua Mungu utakuwa mbali na kuonewa, utakuwa mbali na magonjwa. Inua mkono juu, sema, Bwana Yesu, leo naomba maarifa yote, naomba hekima yote ya kukujua wewe kwa habari ya ndoto na maono. Siogopi chochote kwa jina la Yesu. Ngoja niangalie tu. Danieli huyo huyo alisimama kwa habari ya Mungu, akaambiwa acha kuomba. Akasema sikieni, habari ya kuomba ninamjua ninayemuomba. Mwambie jirani yako, mjue Mungu unayemuomba. Oh, geukia tena mwambie mjue Mungu unayemuomba. Ukimjua Mungu unayemuomba hutanungunika. Hata wasipokusalimia unamjua unayemuomba. Hata wasipokuja kwako unamjua unayemuomba. Hata kama sijapata hela ninamjua ninayemuomba. Hata kama sijazaa ninamjua ninayemuomba. Siogopi chochote. Wakamwambia acha kusali, wakamwambia hamjaelewa. Yeye ninayemuomba ni zaidi ya yule mfalme. Yeye ninayemuomba ni zaidi ya jeshi. Yeye ninayemuomba ni zaidi ya utawala. Yeye ninayemuomba ni zaidi ya nguvu na mamlaka. Ameziumba mbingu na nchi kwa uweza wake. Akasema siwezi kuacha. Biblia inasema akafungua milango na madirisha, akaanza kuomba. Wakapeleka mashtaka. Walipopeleka mashtaka wakasema wanajimaliza wenyewe. Ashukuriwe Bwana. Yeyote anayeshindana na wewe anaenda kujimaliza mwenyewe. Yeyote anayejishindana na wewe anaenda kujimaliza leo. Yeyote anayekushindania atajimaliza yeye mwenyewe kwa jina la Yesu. Yeyote anayekushitaki, mbingu itasimama kukutetea, mbingu itasimama kukubadilisha. Biblia inasema wakatengeneza sheria ya kumweka simba ili amalize mtu mwenye ndoto. Sikia nikwambie, mtu mwenye ndoto hafi. Mwambie jirani yako sifi, sifi, sifi. Nikiwa namjua Mungu, hata wakiandaa sumu nitakunywa, hiyo sumu itabadilika, itakuwa vitamin B, itakuwa vitamin C, itakuwa vitamin A, zitabadilika, zitafanya mambo makubwa. Wataweka uchawi, huo uchawi utakuwa usafiri wangu. Wataweka sumu, hiyo sumu itabadilika. Biblia inasema wakamweka wale simba, wakakaa siku 7. Wakasema nje mmewaweka siku chache, hata hizo 7 hazitoshi. Akasema wewe unatudhihaki, ngoja utaona. Akasema ndio nitaona, lakini ninamjua Mungu aliyeumba simba ndiye aliyeniumba, aliyeumba mchawi ndiye kaniweka, aliyefanya silaha yeye ndiye ananijua. Siwaogopi mchana wala usiku. Leo natuma nguvu ya Bwana juu yako. Utakanyaga simba na dubu. Anasema utakanyaga simba na dubu. Wachawi watakuja kwa njia moja, utawatawanya kwa njia 7. Hey! Anasema kwa kuwa amekaza kunijua, nitamlinda, nitamwokoa, nitamuinua. Kuna watu waliomjua Mungu leo watainuliwa, leo watainuliwa, leo watainuliwa. Ukiwa unamjua Mungu hautakuwa chini, utaenda juu tu, utaenda juu tu. Kibiashara utaenda, kiafya utaenda, kiulimu utaenda. Wale Mjua Mungu anasema tutawakanyaga watesi wetu chini ya miguu yetu. Wacha kuwaogopa, ndoto yako ni kubwa kuliko yao. Ndoto yako ni kubwa kuliko wao. Ndoto yako ni kubwa kuliko maisha yao. Ndoto yako ndio inawasumbua. Ndoto yako ndio inawachanganya. Wamweke simba, waambie hao simba wenyewe wananijua. Hao simba wanakujua. Hao wachawi wanakujua. Huyo mganga wanakujua. Wataenda pale watasema huyo mtu hatari.
Hey.
Alipotumbukizwa kwenye simba tititi, mwanamume kaingia. Alipoingia ndani akamwambia, hello simba, how are you? Simba akasema, I'm fine but watu wabaya kweli. Yaani hapa na njaa. Akasema, usiogope, hamtakufa. Nasema hivi, utaenda kuwasaidia hata wale ambao wanadhani watakuwa hatari yako, utaenda kuwasaidia ya kwamba yeye chakula chenu kinakuja. Mwambie jirani yako chakula kinakuja, chakula kinakuja. Hao maadui zako ndio chakula chako. Hao wanaokutesa hao ndio chakula chako. Hao wanaokusumbua hao ndio chakula chako. Hao wanaokusumbua hao ndio chakula. Kama unanielewa sema fire. Kama unanielewa sema fire. Anasema kwamba hao wanaokuja wewe wasubiri, maana namuona mmoja ni mnene sana, namuona mmoja mrefu sana, wewe subiri, maana ni saa hii nimeingia, lakini kesho asubuhi chakula kinaenda kutokea. Danieli akaenda kwenye simba akawatolea unabii. Leo natoa unabii kwenye biashara yako, leo natoa unabii kwenye afya yako, leo natoa unabii kwenye kazi yako. Ni kweli haiwezekani, lakini yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Jehova inawezekana. Akaenda kutoa unabii kwa simba aliyekaa mpaka haoni vizuri kwa sababu ya njaa. Yawezekana nawe biashara yako imefungiwa kwenye njaa. Leo naiamuru inuke kwa jina la Yesu. Hiyo kibali yako inuke kwa jina la Yesu. Hiyo jina lako lipande kwa jina la Yesu. Hiyo afya yako inuke kwa jina la Yesu. Kama ni wewe sema amina. Woo! Kuna watu wanapokea unabii hapa.
Yes.
Natabiri aishivyo Bwana. Aliyosema hayawezekani akaone yanawezekana.
Jina la Yesu.
Aliyosema hayatokei aone yakitokea.
Jina la Yesu.
Aliyosema amekuzuia kuone unapaa. Hey, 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 hey. Kiwango chako cha kumjua Mungu, hata maadui zako watakuwa marafiki zako. Hata watesi wako watakuwa watu wako wa karibu.
Yes.
Mheshimiwa Mungu halali wala hasinzii.
Ndio.
Yeye anasimama na wewe hata ukamilifu wa
Yes.
Nazungumza na watu ambao wako kwenye mashimo. Uko kwenye shimo, lakini naona mfalme akija. Mfalme asubuhi akaamka akaenda akamwambia Danieli, hivi Mungu wako ameweza kweli kukusaidia? Hao simba hawajaweza kukudhuru mwanangu. Mungu ambaye namjua akasimame, au maadui zako wakakuona umeinuliwa tena. Sikia, akasema hivi Mungu wako ameweza? Akasema Danieli, mfalme uishi milele, habari hawa simba sina dhambi yoyote, wala sina kosa lolote juu yao, wala mbele zako wala mbele za Mungu.
Ndio.
Mungu ametuma malaika, wameshika hawa simba, hawajanidhuru.
Hey.
Nasema hivi, kuna malaika ametuma kwa ajili yako.
Yes.
Nasema kuna malaika ametuma kwa ajili yako.
Yes.
Mabaya hata kupata wewe, wala tauni haitakaribia nyumba yako.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Walioandaa misiba wataona ukifanya sherehe.
Yes.
Walioandaa uzikwe watakuona ukisafiri tena, wataona ukifungua biashara tena, watakuona bilionea tena.
Hey.
Kata brahanda yalaka. Nani anaamini hayo? Sema naamini hayo. Natabiria mikono ya kila mtu aliyefungwa chini akainuke tena kwa jina la Yesu.
Hey.
Akainuke tena kwa jina la Yesu.
Hey.
Hiyo ndoto walioandaa kuiharibu, hiyo ndoto itawaharibu wao.
Hiyo ndoto wataiharibu wao. Sema, ee Bwana Yesu, kwa nguvu ulizonipa leo najiweka kwako, niwe sadaka ya ushindi kwenye maisha yao.
Ewe Bwana Yesu, kwa nguvu ulizonipa leo najiweka kwako sadaka ya ushindi kwenye maisha yangu.
Sio hapo ulipo. Unajua tunaweza ipiga hii ngoma mpaka asubuhi. Mafuta ni makubwa. Yesu alisema hivi, hata sasa hamwezi kustahimili. I have loaded. Yani nimejazwa. Vitu nilivyo navyo ni vikubwa. Hii make nabeba maisha ya watu. Unajua unaweza ukaniona mwembamba au ukaniangalia kwa describe the way I look, lakini kuambie kitu kimoja, I'm carrying your life. Anasema kwa neno la Mungu Israel walitoka utumwani, kwa mkono wa Musa walifanikiwa. Naongea na mtu aliyekuwa kwenye mahali afanikiwi, nenda ukafanikiwa kwa jina la Yesu. Naongea na mtu aliyekata tamaa, nenda ukainuke kwa jina la Yesu. Naongea na mtu ambaye haoni njia, nenda kaone njia kwa jina la Yesu. Ndoto za mateso haitakuwa sehemu yako kwa jina la Yesu. Sikia Danieli, I want to nataka kuachilia hii. Danieli aliota ndoto za kuwashinda maadui zake, lakini maadui zake wakasema haiwezekani. Kuna ndoto zinapingana na wewe, lakini leo zinaenda kubadilika kwa jina la Yesu. Kuna ndoto zinakuletea unaokota vitu, hautaokota vitu vibaya, utaokota baraka kwa jina la Yesu.
Yes.
Wana wa Israeli waliletewa mana wakaokota, waliletewa kware wakaokota. Natangaza Bwana akupe kuokota kibali chako. Natangaza Bwana akupe kuokota neema yako. Inua mikono yako, sema ee Bwana Yesu, sitakufa.
Pokea. Ee Bwana Yesu, sitakufa
Hey, ongea tena, sema sitakufa, nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Bwana.
bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Bwana.
Kupitia ibada hii, ndoto zangu zinaenda kupaa juu, zinaenda kuinuliwa, zinaenda kufanikiwa kwa jina la Yesu.
Kupitia ibada hii, ndoto zangu zinaenda kupaa juu, zinaenda kuinuliwa, zinaenda kufanikiwa kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako juu. Unaona watu ambao wako kwenye nchi kame. Anasema wale watu waliotembea kwenye giza wameona nuru ya ajabu. Na Mungu ananiambia kuna nuru inaenda kung'aa. Hey, I'm telling you, kuna nuru inaenda kung'aa. Kuna nuru inaenda kung'aa. Ha, utajiuliza nilikuwaga wapi? Kwa sababu Mungu naye mhubiri ni Mungu anayetokea kwenye giza. Anasema Mungu akaona dunia imejaa giza, akatokea pale. Mungu anatokea mahali ambapo hakuna matumaini. Anasema maskini huyu aliita, Bwana akamuokoa. Inua mkono wako juu, muite Bwana. Sema, e Bwana, leo nakuita. Sema maskini huyu aliita, naye Bwana akamuitikia, akamponya na taabu zote. Inua mikono juu. Yuko Mungu anayeweza kukuponya na taabu zote. Yuko Mungu anaweza kukuponya na shida zote. Yuko Mungu anaweza kukuponya na magonjwa yote. Yuko Mungu anaweza kutoa kwenye roho ya maskini. Hiyo roho ya mateso, ya mizimu, ya laana, ya kafara za kishetani ya mwezi wa 8 haitakuwa sehemu yako. Inua mkono wako juu, sema, e Bwana Yesu, leo kaniokoe, leo kaniponye.
Bwana Yesu, leo utaniokoa, leo ukaniponye.
Asema uniponye nami nitaponyeka, unitakase nami nitatakasika. Maana wanaulizana yuko wapi Mungu wake? Kuna saa zingine wanakudhihaki, leo wakaone Mungu wako ni zaidi ya dhihaka zao. Sema, e Bwana Yesu, naomba nikuone, naomba nikusikie, kwa sababu wewe unasema nami nakuhitaji.
Ee Bwana Yesu, naomba nikuone, naomba nikusikie, sababu unasema nami nakuhitaji.
Fanya mageuzi, maisha yangu yawe tofauti kwa jina la Yesu.
Fanya mageuzi, maisha yawe tofauti jina.
Anza kumshukuru, anza kumshukuru, anza kumshukuru, anza kumshukuru, anza kumshukuru, anza kumshukuru. Kalabasaralakata maramanderere kara rerere kotara mandara Ebeneza, Ebeneza. Endelea kuongea naye, mwambie nakujua wewe ni Ebeneza. Ebeneza, wewe ni Ebeneza, Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Endelea Mwambie Mungu wewe ni Ebeneza. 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 Mwambie Mungu na kutumaini milima. Ebeneza. Ebeneza. Mwambie Mungu na kutumaini, hawa simba hawataniua. Nasema hawa hawataniua. Nasema hakuna atakayeniharibu. Hey. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Mwambie tu Mungu niguse. Roho wa Bwana, gusa watu wako. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, gusa watu wako. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, gusa watu wako. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, gusa watu wako. Roho wa Baba, Roho, Roho wa Bwana, gusa maisha yangu, gusa watu, gusa kazi zangu, Roho wa Bwana, gusa maisha yangu. In the name of Jesus, let the favor of God fall over your life. Katika jina la Yesu Kristo. Wokovu wa Bwana ukatembee, wokovu wa Bwana ukasimame kuanzia sasa. Amen. In Jesus name. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Hallelujah. Amen. Tumaliza ibada yetu, kaa kwenye kiti chako. Unasikia ibada hii imegusa na unahitaji Mungu afanye kitu kupitia ibada hii. Wangapi wananielewa hapa? Unataka Mungu afanye kitu. Saa zote unapotaka Mungu afanye kitu, unafanya katika roho, usifanye katika mwili. Tembea kwa roho. Apply vitu vile vya kimwili, vya kiroho katika mwili, vifanyie kazi. Alafu then you'll see. Kuna vitu vingi nitataka kuongea kwa habari ya afya ya afya ya watoto wako, afya ya watoto wako. Sasa hivyo vitu tutaviongelea ili kuwasaidia waepukane na nini, ili wawe watu wenye nguvu kesho, ili watu wawe hodari kesho. Lakini unahitaji Mungu akasimame na maisha yako na ndoto zako. Unataka Mungu au watesi wako wote waone wakipotea. Anasema kwa kuwa amekaza kunijua, nitamwokoa na kumtukuza. Mungu ninayemwamini lazima akutukuze. Amina yako ndogo, lazima akutukuze. Lazima akutukuze. Unaweza shika sadaka yako ni kubariki baraka za mwisho. Kila baraka kuna kitu lazima ushike. Kinachotolewa bure tu ni kifo, hata walipii. Lakini kila kitu unachokishika kisemee ndoto zako. Hata mimi mateso hayatakuwa sehemu yao. Nabariki afya zao, nabariki vyakula vyao, nabariki nyumba zao, nabariki hatua zao. Mungu wa mbinguni, yeyote anayetoka hapa, naagiza malaika atembee nao, naagiza nguvu zako zitembee nao, naagiza roho wako atembee nao. Roho ya hekima na maarifa iwafunike, nguvu za Mungu zikawe sehemu ya maisha yao. Mungu Baba, naomba uangazie uso wako, uwape kufadhiliwa, ukawafadhili e Bwana mchana na usiku. Bwana ukawatendee mema. Katika jina la Yesu Kristo, pokea baraka za Bwana. Katika jina la Yesu, pokea ushindi wa Bwana. Bwana akuangazie uso wake. Bwana akulinde. Bwana akufadhili. Bwana akuangazie njia.
Kila utakapoenda ukaone wema wa Bwana, ukafurahia matunda makubwa. Bwana akubariki uingiapo na utokapo, kwa jina la Yesu. Amen. Ambie jirani yako nenda na amani ya Bwana. Thank you, God bless you. Wale wenye shida mbalimbali tafadhali muweze kubaki. Nimkaribishe katibu. Au mama ana neno la kusema tafadhali. Lakini wenye shida mbalimbali usiondoke, tutaenda kuomba. Amen.
Wamama tunaomba tubaki kidogo.